Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mfalme Mungu mwenye nguvu. Ninasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya majira haya na wakati huu tena. Umenipa neema ya kusema na watu wako Bwana toka pande mbalimbali za dunia hii. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unaenda kutuunganisha pamoja na watu hawa ninaowajua na nisiowajua, walio karibu yangu na walio mbali nami. Ninajua kwamba unaenda kutuunganisha pamoja kwa kutupa chakula hiki pamoja, ili kwamba roho zetu zipate kujengwa na kuimarishwa tena. Baba, ninaomba unitumie katika utukufu wako na kwa viwango vile ambavyo Bwana umevikusudia. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii inayojulikana kwa jina la Joseph Mwakabelele. Ninakushukuru sana kwamba umeendelea kuwa pamoja nami nyakati zote na majira yote. Ni muda mrefu sikuwepo, lakini leo Mungu amenipa neema kwamba niweze tena kuzungumza na wewe. Na somo ambalo nitaenda kufundisha siku ya leo linaitwa kulitumikia kusudi la Mungu. Kulitumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa ni kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye tukimwita anaitika, na ndio maana tunao sababu ya kumwabudu yeye. Maana isije ikawa unamwabudu Mungu ambaye hata ukimwita hawezi akaitika. Mungu wetu Jehova ni Mungu ambaye tunapomwabudu anaitika, na ndio maana ameahidi kwamba niite nami nitaitika, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaitika pale watu wake wanapomuita. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna tabia ya kumwita kwa sababu ya wasiwasi na mashaka mbalimbali, ni kuombe sasa kwamba uongeze juhudi na bidii yako ya kumwita Mungu, kwa sababu ameahidi kwamba kwa wale wanaomuita ataitika. Kama hujamuita hataitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya kulitumikia kusudi la Mungu. Na nitaanza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na ule mstari wa 36. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 36. Hapa tunapata habari za mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye maandiko yanasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia kusudi lake, kusudi la Mungu katika kizazi chake, akalala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunavyojua na tunavyoelewa kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji tu. Hapa sio mahali petu pa kudumu. Hapa tunasafiri. Ni sawa na yule msafiri ambaye amepanda basi, anatoka mahali anaenda mahali pengine, anasafiri. Kwa hiyo hata sisi duniani hapa tunasafiri, tunapita, sio mahali petu. Hatuwezi kuwa na malengo ya kudumu mahali hapa. Lengo letu la kudumu liwe ni kukaa na Bwana milele. Lengo letu la kudumu liwe ni kuishi na Bwana milele katika nchi mpya na mbingu mpya. Hayo yawe ndiyo maono yetu makubwa na ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Daudi aliyekuwa mfalme, Biblia inasema akiisha kulitumikia kusudi lote la Mungu akalala. Akiisha kulitumikia kusudi lote la Mungu akalala.
Jambo lingine ni kwamba wote tutakufa. Ni baadhi ambao hawatakufa, lakini wengi wao walioanza safari wameshakufa, na wengine bado wanaendelea kufa, na wengine bado tutakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao unyakuo utawakuta ni raha yao, lakini wale wengine ambao ndo watatangulia basi nao. Lakini kitu ambacho nataka kukufikirisha leo ni kwamba je, unakufa baada ya kulitumikia kusudi la Mungu au unakufa kabla? Iko hivi, mwanadamu yoyote aliyeingia katika dunia hii hajaingia kwa mapenzi yake, hajaingia kwa sababu yeye alikuwa anataka azaliwe, bali ni kwa sababu Mungu ameruhusu azaliwe. Na Mungu ni mtu wa mipango, hawezi akaweka tu kitu alafu asijue namna ya kukitumia. Kwa hiyo mwanadamu yoyote aliye hai mpaka leo, manake ni kwamba kuna kazi ambayo Mungu amempa, na hiyo kazi anatakiwa kuitumikia vilivyo, anatakiwa kuifanya vilivyo. Na kisha kuifanya hiyo kazi vilivyo, manake ni kwamba atakapomaliza hiyo kazi atalala kama wengine walivyolala. Lakini kitu cha kujiuliza ni je, maisha yangu leo yananifanya nilitumikie kusudi la Mungu au nitumikie kusudi la nani? Tutaangalia huko mbele kwamba watu wanapoishi wanatimiza makusudi ya namna nne. Kuna nguvu za aina nne zinazowasukuma watu kufanya vitu au watu kufanya mambo wanaoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulitumikia kusudi la Mungu. Nimesema Mungu ni mtu wa mipango. Hawezi kumuleta mtu duniani alafu asimwekee utaratibu wa kufanya au asimwekee namna ya kuishi, namna ya kuenenda. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Kwa hiyo Daudi aliweza kulitumikia kusudi la Mungu ni kwa sababu moja, alikuwa amelifahamu kwamba kusudi la Mungu ni mimi nifanye moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ili tuweze kulitumikia kusudi la Mungu, jambo la kwanza ni lazima kwanza tulifahamu kusudi la Mungu ni nini, kwa nini Mungu ametuleta duniani, kwa nini tuliumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda pia kuna kitu utakuwa hauelewi. Ngoja niseme hivi. Mungu alipokuwa akimuumba Adam, sio kusema alikuwa anataka Adam labda afurahie tu uumbaji wake. Angeweza akaacha hata wanyama. Mungu anao majeshi ya malaika wengi sana. Lakini Mungu alikuwa anataka cha ziada kutoka kwa Adam. Fellowship, ushirika naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo ambalo Mungu analitaka kwako wewe, anataka awe na ushirika na wewe. Anataka awe na mahusiano ya karibu na wewe. Anataka awe na ule umoja wa karibu na wewe. Mkishapatana, mkishaingia tayari katika huo muungano, mkishakaa katika huo umoja, mkishakaa katika huo ushirika, kulitumikia kusudi la Mungu utaona ni jambo rahisi sana. Leo tunaona ni vigumu ni kwa sababu hatujafanya ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kulitumikia kusudi la Mungu ni lazima tulijue kusudi la Mungu. Lakini tutalijua kusudi la Mungu pale tutakapokubali kufanya ushirika naye. Ndipo tutakapolijua kusudi la Mungu. Na ushirika unaanza pale ambapo mtu anakubali kuyasalimisha maisha yake kwa Yesu. Anatoka katika dimbwi lile la wasioamini, anaingia katika dimbwi la wanaoamini. Hapo ndipo ushirika kati ya mwanadamu na Mungu unapoanza. Na katika safari ya ushirika ndipo Mungu anapoanza kumpa mwanadamu, kumweleza mipango yake, kumweleza njia zake, maana tayari ana ushirika na yeye. Bwana asifiwe sana. Ni vigumu kumweleza mipango na malengo ulionayo mtu ambaye hauna ushirika naye. Ni jambo gumu.
Kwa hiyo ili tuweze kulielewa kusudi la Mungu ni lazima kwanza tukubali kutafuta ushirika pamoja naye. Na ushirika unapatikana kwa kumwamini Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baada ya kupita hiyo hatua ndipo tutakapoanza kuwa na ushirika wa Mungu. Na katika huo ushirika sasa ndipo tutakapoendelea kujifunza makusudi ya Mungu katika ulimwengu huu ambao tuko nao sasa. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba tuweze kufika pale ambapo Mungu amepaandaa ili tuje tukae naye milele hapo. Daudi alilifahamu kusudi la Mungu, akalitumikia. Alipolitumikia vyema, akalala, akaona uharibifu. Bwana asifiwe sana. Nitaluka pia nitasoma Yeremia sura ya 18. Yeremia sura ya 18. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Yeremia tayari yupo katika ushirika na Mungu sasa. Mungu anamwambia Yeremia, wewe na mimi tuna ushirika, lakini hapo ulipo sio mahali sahihi pa mimi kukusikizisha maneno yangu. Kwa hiyo toka hapo ulipo, nenda mpaka mahali ninapokuelekeza. Utakapokuwa hapo nitakusikizisha maneno yangu. Haleluya. Yeremia anasema, basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifinyanga kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Bwana asifiwe sana. Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu, msemaji wa Mungu ambaye Mungu amemtumia sana. Sasa ulifika wakati ambapo taifa la Israeli lilikuwa limeharibika. Mungu analinganisha taifa la Israeli kama kile chombo ambacho yule mfinyanzi alikuwa anakifinyanga. Anasema hivi, Yeremia, hebu nenda kwa mfinyanzi, alafu huko nitakusikizisha maneno yangu. Alipoenda pale, Yeremia anasema nikamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo, na kile chombo nilipoona kilipoharibika, yule mfinyanzi akakifinyanga tena kwa vile alivyoona yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba akiwa mkamilifu, alimuumba akiwa sawa kabisa. Lakini kwa sababu ya uongo wa shetani mwanadamu akawa ameharibika. Kwa hiyo sasa baada ya mwanadamu kuharibika tayari akawa ameondoka kwenye ule ushirika wa Mungu. Sasa Mungu ndiye anaendelea kuwatafuta watu ili kwamba awe na ushirika nao. Kwa kufanya hivyo ilibidi afanye tendo la kutoa ili apate. Bwana asifiwe sana. Alifanya tendo la kutoa mmoja ili apate walio wengi. Miongoni mwa hao wengi aliowapata, na mimi ni miongoni mwao. Niliyekuwa nimedharauliwa, niliyekuwa nimepotea, niliyekuwa nusu ya kufa, Bwana aliona ni vema Yesu afe badala yangu ili mimi niwe na uhai. Niliyekuwa nimedhalilika, Yesu aliona bora yeye adhalilike badala yangu ili mimi nipate heshima. Ndiye huyo huyo ambaye hata leo anafanya kazi ya kuwafinyanga tena watu. Sikiliza, hatuwezi kulitumikia kusudi la Mungu kama bado hatujakubali kuhama. Hatuwezi kulitumikia kusudi la Mungu kama bado tuko Misri. Mungu anamtumia Musa, anasema mwambie Farao waache watu wangu watoke wakanitumikie. Maana Misri katika nchi ya utumwa hawakuweza kumtumikia katika vile viwango alivyokuwa anavihitaji.
Kwa hiyo hata leo inatubidi tutoke mahali fulani tulipo, mahali mitazamo yetu ilipo, mahali fahamu zetu zilipo, mahali hisia zetu zilipo, tutoke hapo tuende mahali ambapo Mungu yupo, tukasikie sauti ya Mungu hapo. Mungu angeweza kumsemesha Yeremia pale pale ambapo alikuwepo, lakini aliona si mahali salama. Akasema, Yeremia, toka hapa, nenda mpaka nitakapokuelekeza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unaweza ukawepo, unapaona ni mahali sahihi sana, ni mahali salama sana, lakini Mungu anapaona hapo sio mahali salama pa wewe kulitumikia kusudi langu. Kwa hiyo ni lazima ukubali kutoka hapo uende mahali patakapokuwa salama, ambapo Mungu atakuongoza kwamba nenda hapa. Yeremia alipoenda pale anamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo. Kile chombo kilipoharibika, Yeremia hakuishia pale kusema labda ngoja niondoke, labda hiki ndicho Mungu ambacho alitaka anionyeshe. Badala yake anaendelea kusubiri aone kwamba baada ya chombo kuharibika huyu mfinyanzi atafanya nini. Baada ya chombo kuharibika, yule mfinyanzi alikichukua akaanza kukitengeneza tena kwa vile alivyoona yeye. Maana yake ni kwamba hata leo haijalishi umeharibika kiasi gani, haijalishi umepotea kiasi gani, haijalishi umedharaulika kiasi gani, bado Mungu aliye mfinyanzi wako anaweza kukufinyanga tena kwa namna apendayo yeye, sio wewe. Kubali kufinyangwa na Mungu. Kubali Mungu akufinyange. Haijalishi historia yako imechafuliwa kiasi gani, bado unayo kazi ya kulitumikia kusudi la Mungu. Haijalishi ushuhuda wako umechafuliwa kiasi gani, bado iko damu ya Yesu ambao tunapoamini kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, inaondoa vyote, tunabaki huru ili tuweze kulitumikia kusudi la Mungu aliye hai. Rafiki yangu unayenitazama popote ulipo, Mungu anakupenda sana. Lakini furaha yake ni kuona tunalitumikia kusudi la Mungu. Furaha yake ni kuona tunatembea katika njia zake. Sikiliza, hiki chungu ambacho mfinyanzi amekifinyanga hakiwezi kumpangia mfinyanzi matumizi, kwamba oh, mimi nataka unipikie tu mboga, hakiwezi. Au mimi nataka unipikie tu nyama, hakiwezi. Bali mfinyanzi ndo atakayeamua kwamba wewe chungu, leo nitakupikia wali, leo nitapikia marage, leo nitapikia njugu. Why? Yeye ndo ana mamlaka ya hicho chombo alichokifinyanga. Manake ni nini? Manake ni kwamba hata leo Mungu ndiye ana mamlaka na viumbe vyake vyote alivyoviumba. Hata wewe Mungu ana mamlaka juu yako. Kwa hiyo ni wewe kujisalimisha kwamba e Bwana, nilipotea, nilikuwa huko nikizani ni salama, nimekuja kwako leo, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba unifinyange tena kama yule mfinyanzi alivyokifinyanga chombo kilichoharibika, nami naomba nifinyange tena, maana ninatamani kulitumikia kusudi lako. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, kama Mungu ameweka talanta ndani yako na hiyo talanta hauitumii vilivyo, wewe ni sawa na wale watakaotupa katika ziwa la moto. Maana katika kitabu Injili ya Mathayo, yule mtu aliyepewa talanta moja, alipopewa ile akaenda akaifukia. Shida haikuwa kupewa talanta moja, shida ilikuwa ni hiyo moja ataitumiaje. Watu wengi leo wanajidanganya eti kwa kuwa yeye anaona kwamba amepewa karama fulani na mwingine amepewa karama fulani, basi anaona kwamba ya yule mwingine ndo sawa, alafu ya kwake anaidharau. Sikiliza, Mungu atataka hesabu yake. Kwa hiyo ili uweze kulitumikia kusudi la Mungu, moja ni lazima ukubali kuhama kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani.
Tunawaona katika Biblia ni watu wengi ambao walipokuwa mahali fulani hawakuweza kutembea na Mungu sawasawa, lakini baada ya kutoka mahali pale, walipoenda mahali pengine waliweza kumtumikia Mungu sawasawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kukufinyanga tena ili uweze kulitumikia kusudi lake, maana bado anakupenda na amekuamini. Yaani siku zote huwa ninasemaga hivi, unapoona umeamka, unapoona unaishi, usifurahie tu kusema ninaishi, usifurahie kusema nimeamka salama. Hapana, ni lazima ujiulize kwamba kwa nini mimi niko salama leo? Je, aliyekufa hakustahili? Wangapi ni wagonjwa wamelazwa hospitalini? Tena wengine walikuwa na maono kuliko hata wewe. Wangapi wana vipaji na vipawa kuliko hata ulivyo navyo wewe, lakini bado wako hoi, hawawezi kufanya ipasavyo. Lakini wewe unayojiona una kidogo, Mungu amekupa afya njema, kwa nini usikitumie kidogo ili upate vikubwa? Hebu leo Mungu aumbe shauku ndani yako ya kutamani kulitumikia shauri lake. Mungu aumbe shauku ndani yako ya kupenda kutumikia kusudi lake. Ndugu yangu, inatupasa sisi ambao tumeumbwa na Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ambao Mungu ametuweka kwenye ulimwengu huu kwa ajili ya makusudi yake na mapenzi yake, ni lazima tukubali kutumika sawasawa na makusudi ya Mungu. Ni lazima tukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo kinapoharibika, mfinyanzi au aliyekitengeneza hicho chombo anaweza akakitengeneza tena kwa namna apendavyo yeye. Kwa hiyo usiangalie umeharibika kiasi gani, usiangalie umechakaa kiasi gani, usiangalie umechafuliwa kiasi gani, umechoka kiasi gani, mfinyanzi wako yuko hai, anaweza kukufinyanga tena, anaweza kutengeneza tena, anaweza kukuinua tena. Ayubu anasema yako matumaini kwa mtu uliokatwa kuchipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma. Kwa hiyo hata wewe haijalishi umedharauliwa, umetukanwa, umefanywa nini, inuka, jikung'ute, endelea mbele. Bwana bado anakusudi na wewe, maana ndani yako ameweka kitu cha kipekee, ameweka jambo la tofauti ambalo anataka ulimwengu mzima umjue Mungu katika hilo jambo. Ni wakati wako wa kuinuka na kutafuta njia ya kulitumikia kusudi la Mungu, maana bado uhai ulio nao Mungu anakusudi. Mungu ana mpango na wewe bado. Mungu hajakuacha hai tu kusema kwamba sijui, hapana, bado kuna kazi anataka uifanye. Ni wewe kushuka magotini na kumwambia Mungu, kwa nini mpaka leo niko hai? Roho Mtakatifu nionyeshe ni nini kinipasacho kufanya. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Acha kujidharau. Mungu amekuamini. Mungu ameweka vitu ndani yako. Mungu ameweka vitu ndani yako. Inuka. Kama Mungu ni mkubwa, nao walio na Mungu ni wakubwa. Inuka. Tamani kutumika sawa sana makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mfinyanzi anaweza kukitengeneza chombo kilichoharibika kikawa kipya tena. Na wewe Mungu anaweza kukufinyanga tena, ndugu yangu, anaweza kukufanya mpya tena, maana bado haujaharibika vya kutosha, maana bado haujazeka vya kutosha eti Mungu ashinde kutumia. Hata ungezeka bado kuna wazee wengi wanaoangamia dhambini, bado Mungu angekutumia tu. Hebu inuka, tamani kujua nini makusudi ya Mungu kuacha hai mpaka leo. Tamani kuelewa nini kusudi la Mungu kukuweka hai mpaka leo. Mungu anakupenda. Mungu ana makusudi na wewe, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu. Mungu ana makusudi na wewe. Haleluya. Haleluya jamani. Nitaongea vipengele viwili tu leo juu ya makusudi ya Mungu. Jambo la kwanza kabisa ambalo Mungu ametutuma tufanye Tuzaliane tujaze nchi. Hilo ni jambo la kwanza. Wewe unayesema hutaki kuzaa eti utazeeka, unayesema hutaki kuzaa eti maisha magumu, tayari upo nje ya kusudi la Mungu. Maana kusudi la Mungu ni tuzaliane tukaijaze nchi. Wewe unawabania watoto wako viunoni. Ndugu yangu, nimekuja kukwambia kwamba inakupasa kulitumikia shauri la Mungu, kusudi la Mungu. Acha, ni dhambi. Wewe unayetoa mimba ni dhambi. Zaa, leta viumbe wapya shambani mwa Bwana, leta watu wapya, dunia ijae. Jamani, haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Zalianeni. Ni jukumu la kwanza ambalo Adamu alipewa, ni agizo la kwanza ambalo, yani hicho ndicho. Sikiliza, siku zote kinachomtoka mtu ndicho kilichojaa ndani ya moyo wake, ndicho kilicho ndani ya moyo wake. Adamu baada ya kuumbwa, Mwanzo 1 mstari wa 27 unasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Mungu analitaka ni wewe kuzaa. Ni kwa nini uzae? Uongezeke. Bwana asifiwe sana. Nisikilize. Mkaongezeke, mkaijaze nchi. Haleluya. Kuzaliana. Nimesema nitaongea vitu viwili. La kwanza, inatupasa kuzaliana kimwili. La pili, inatupasa kuzaliana kiroho. Kimwili na kiroho. Hapa anaposema zaeni mkaongezeke, maanake kuna maongezeko ya kiroho na maongezeko ya kimwili. Unapoenda kushuhudia ni sawa na kwamba unatafuta uzae, sawa. Lakini pia unapooa au kuolewa unatafuta kuzaa. Kwa hiyo tunapolichukua ili andiko tusilichukue tu kana kwamba anasema wazaliane wanaume na wanawake, hapana, bali na sisi wa Kristo tunapaswa kuzaliana kwa kuvileta viumbe vipya shambani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ni makusudi makuu kabisa ya Mungu, kwamba tunapoongezeka kimwili pia hata kiroho tuongezeke. Ewe baba unayezaa kimwili na kiroho pia jitahidi kuzaa. Ewe mama unayezaa kimwili jitahidi kuzaa na kiroho pia. Wawepo watu ambao ni kopi yako wewe, watakaofanana na wewe. Wewe ni mwimbaji, zaa mwimbaji mwenzako. Wewe ni mhubiri, zaa mhubiri mwenzako. Shuhudi ya mtu akiokoka, anza kupandikiza ndani yake vitu ambavyo unatamani awe. Maana Mungu anakutumia, haitumii miti, anakutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulitumikia kusudi la Mungu, ndugu zangu, ni lazima tutumike sawasawa na vile Mungu alivyotuweka. Ni lazima tutumike sawasawa na makusudi ya Mungu, maana tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Sisi ni kama vyungu vilivyofinyangwa na mfinyanzi. Hatuna mamlaka ya kumpangia mfinyanzi kwamba mimi nataka unifanyie hiki. Hapana. Mfinyanzi atakachoamua ndicho kitakachokuwa. Kwa hiyo ninakuomba sasa, Mungu akusaidie unapotamani kulitumikia kusudi la Mungu. Hebu Mungu afungue macho yako ya ndani, Mungu afungue macho yako ya nje, uone ni njia gani ya kupita.
Uone ni mlango gani wa kupita utakao kusaidia wewe kuweza kulitumikia kusudi la Mungu sawa sawa. Jamani, haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Biblia katika kitabu cha Isaya anasema neno lake Mungu ni kama mvua ishukavyo haitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yake. Nataka nikwambie hivi leo ya kwamba haya maneno yaliyosikika masikioni mwako sio bure, bali ni kwa sababu Mungu anataka ulitumikie kusudi lake. Sio utumikie kusudi la dhehebu lako au la kanisa lako. Tafuta kutumika sawasawa na kusudi la Mungu duniani. Mungu aliyekuweka duniani ana mpango na wewe. Tafuta kutumika sawasawa na makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema sana na ni mwaminifu sana. Na ndio maana nimesema tunamwabudu kwa sababu ni Mungu anaitika. Ni vitu vingapi ambavyo ni vinaenda na kusudi la Mungu lakini wewe umevipuuza? Ni mambo mangapi? Sikiliza. Ili mwanadamu afanye jambo, kuna vitu vitakavyomsukuma kufanya hilo jambo. Mwanadamu yoyote ili afanye jambo, kuna vitu vitamsukuma ili afanye hilo jambo. Kitu namba moja, na ndo ninachotaka kwamba sote tukitafute hiki, ili tuweze kufanya jambo ni lazima tusukumwe na mambo makuu manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni lazima tusukumwe na mashauri na mipango iliyo katika neno la Mungu, kwamba ili tuweze kufanya jambo lolote katika sayari hii ya dunia, au wanadamu wanaofanya mambo katika sayari hii ya dunia, kuna wapo wanaofanya kwa msukumo wa neno la Mungu. Neno la Mungu linawaambia fanya, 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 fanya. Mtu anayeishi hivyo kwa kutegemea neno la Mungu, kulitimiza, kulitumikia kusudi la Mungu ni jambo rahisi sana sana. Ila wengi wetu ni wabishi. Neno linatuambia twende hivi, tunataka tujiongeze na sisi tutumie mbinu zetu na akili zetu. Sikiliza, hatutaweza kulitumikia kusudi la Mungu kwa kutegemea falsafa zetu na akili zetu. Ni lazima tumuombe Roho Mtakatifu ayafungue macho ya mioyo yetu, na ndio maana Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ili tuweze kulitumikia kusudi la Mungu sawa sawa, ni lazima macho yetu yatiwe nuru. Huu utaji ulio kwenye macho yetu uondoke, tuweze kuona kama Mungu aonavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona ipo njia, tunaona kuna ukuta. Mungu anaona kuna mafanikio, tunaona kuna kushindwa. Mungu anaona kuna uponyaji, tunaona kuna wimbi la magonjwa linatembea. Lazima tubadilishe mtazamo. Mwanadamu anayefanya mambo kwa kusikiliza mashauri na mipango iliyo katika neno la Mungu hufanikiwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Jamani, tunapotembea usiku na taa, hatumuliki juu au hatumuliki nyuma au pembeni. Tunaitanguliza taa, ule mwanga uende mbele. Sawa? Labda kama upo naye, kwa mfano hii sisi ni taa. Haleluya. Hii ni taa. Ninapoimulika hii taa, siendi hivi afu ninatembea, hapana. Ninachokifanya ninamulika njia. Jamani, haleluya. Ninamulika njia. Yaani ninataka njia yangu nione iko salama. Njia yangu nione iko vizuri, nisije nikadumbukia shimoni. Sasa hapa mwandishi wa Zaburi anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu.
Yaani neno linapokuwa ndo kiongozi wa mipango yetu, ndo linalotuongoza, hatutadumbukia katika shimo hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna mashauri ya mioyo. Yaani moyo wa mtu unakusukuma kufanya jambo, sio neno. Yaani ni moyo wako tu, matamanio ya moyo wako yanakusukuma ufanye jambo. Wapo wanaofanya hivyo alafu anajidanganya, anasema eti analitumikia kusudi la Mungu. Hapana. Matamanio ya moyo. Ni vizuri kama matamanio ya moyo wako utayapima katika neno la Mungu yanaendaje. Hapo itakuwa sawa. Unapoona yanaenda vizuri, unaweka ti kwamba yes, hapa niko sawa, hapa niko sawa. Jamani, haleluya. Kwa mfano tu tukisoma katika Waamuzi ile sura ya 17 na ule mstari wa 6. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Yaani hapakuwa na kiongozi anayetoa sheria. Kwa hiyo kama hamna kiongozi anayetoa sheria, maana kila mtu anafanya analoliona yeye. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye haueleweki uko wapi. Kwa Mungu haupo, huku kwingine haupo. Yaani we upo upo tu. Maanake ni kwamba utafanya iliyo ndani ya moyo wako. Wale walio wa Mungu akitaka kufanya jambo ataenda mbele za Mungu. Bwana, nina 1 2 3, unasemaje? Bwana atamwambia nenda au usiende, fanya au usifanye. Walio wa shetani nao hivyo hivyo wataenda, lakini walio neutral ambao hawaeleweki, anategemea Mungu, mara anategemea akili zake, mara anategemea hiki, mara anategemea hiki. Sikiliza, utafuata mipango na mawazo ya moyo wako. Na kushauri, fuata neno la Mungu linasema nini. Jambo la tatu, mashauri na mipango ya watu wengine. Kuna watu leo wanafanya mambo kwa kusukumwa na watu kwamba wewe inavyoonekana tumeona unaweza kufanya, hebu nenda kafanye. Lakini je, Mungu ameweka utaratibu? Je, huo utaratibu ambao Mungu ameweka, wewe umeupima, umeona unakizi hivyo vigezo au unaenda tu? Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaenda huko sababu babake amemsukuma aende, mamake amemsukuma aende, au ni mpenzi wake au mke wake amesema nenda, anaenda. Lakini cha ajabu anakuja huko analia kwamba laiti ningejua nisingeenda huko. Why? Wameenda kwa kufuata mashauri ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kulitumikia kusudi la Mungu kama tutafuata mashauri ya wanadamu. Njia pekee ya kulitumikia kusudi la Mungu ni njia ya kujifunza kwa bidii neno na kumwomba Roho Mtakatifu atufundishe ni nini kilikusudiwa humu. Bwana asifiwe sana. Na jambo la nne ambalo linawasukuma watu kufanya ni ushawishi kutoka kwa shetani. Shetani naye anawashawishi watu, haijalishi ameokoka hajaokoka, shetani yupo kazini, lengo awatoe waliookoka waje katika dhambi. Kwa hiyo anatumia fikra na utashi wetu, anapenyeza mawazo yenye ushawishi ndani yake, yanamshawishi mtu kufanya kitu kinyume na neno, pasipo kupima. Huyo mtu anajikuta anafanya, akishafanya anaanza kujuta. Ndio maana Yohana anasema msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho. Kila wazo linalokujia usiliamini, bali jaribu ili wazo limetoka kwa nani? Asili ya wazo ni nini? Je, ni Mungu? Ni mimi? Ni wanadamu au ni shetani? Jiulize. Unataka kufanya kitu, hebu jiulize hiki kitu kimetoka upande gani? Bwana asifiwe sana. Tukitembea katika hivyo vipengele vinne, tukijua kuvitumia na kupima mambo yote tunayoyafanya kwa kuzingatia vipengele vinne, tutafika mbali sana. Wakristo tutafika mbali sana.
Watu wa Mungu tutafika mbali sana, maana Mungu wetu ni Mungu aliye mkuu, ni Mungu ambaye anaweza kufanya yote. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatupenda na anatuwazia mema. Katika kitabu cha Isaya 55, ngoja tusome. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Mungu anakataa, anasema mawazo yetu sio mawazo yake. Kwa hiyo kama zamani zile kulikuwa na watu ambao walikuwa, yani anafanya vitu anaona kwamba hiki kitu inaonekana kwamba ni mawazo ya Mungu. Sikiliza, nimesema hivi, kile mtu anachokiwaza ndo kinachomtoka. Kwa hiyo ili tujue mawazo ya Mungu yako humu, maana hii ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa katika maandishi. Kwa hiyo ili tujue kwamba Mungu anawaza nini, lazima tujue humu. Sasa hawa ndugu hawakujua hilo, wakaanza kuangalia vile mawazo yao na fikra zao, eti haya inavyoonekana ni mawazo ya Mungu, lakini hapa Mungu anasema mawazo yangu sio sawa na mawazo ya kwenu. Kwa hiyo yaondoeni mawazo yenu, wekeni mawazo yangu. Hata leo ondoa mawazo yako kwenye vitu unavyovifanya, tafuta mawazo ya Mungu juu ya vitu hivyo yapo. Njia zako ziweke pembeni, tafuta njia za Mungu juu ya vitu hivyo. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yako, hata utakapolala, hata utakapokufa, ufe ukiwa umelitumikia kusudi la Mungu katika maisha yako. Kama Mungu amekupa talanta moja, hakikisha unazalisha moja. Amekupa talanta mbili, zalisha. Amekupa tano, zalisha. Acha kujidharau, acha kujiona we ni wa kawaida. Mungu aliyekuamini anataka aone matunda kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kwenye maisha ya wanadamu. Yuko Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu kwenye maisha yetu. Ninakuomba mama yangu, baba yangu, kaka yangu unayenisikiliza leo, ni wakati wako wa kutafuta kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Usikubali na leo ukapitwa tena. Leo iwe ni siku yako ambayo utaamua kwamba Mungu, nalitumikia kusudi lako. Sikiliza, tafuta kusudi la Mungu katika maandiko matakatifu. Thibitisha kwa maombi. Tafuta amani ya Mungu ndani ya moyo wako kuendelea katika mpango ulionao. Usiende kichwa kichwa, utajikwaa, utaanguka, utapotea kabisa. Mungu akusaidie na Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe ili kwamba uendelee kujifunza zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Pokea baraka za mwezi Juni. Mungu awe nawe, akuzidishe, aachilie ufahamu mwema kwenye maisha yako. Bwana aendelee kukutumia katika viwango vya tofauti, mbingu zikafunguke kwa ajili yako, baraka za Bwana zikawe pamoja nawe kila itwapo leo. Mungu aendelee kusema na wewe na kukutumia. Mungu akubariki sana. Amen.